Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky huenda akatembelea Washington wiki hii au ijayo ili kusaini makubaliano muhimu kuhusu madini adimu. Nitakutana na Rais Zelensky. Kwa kweli anaweza kufika wiki hii au ijayo kusaini makubaliano hayo. Litakuwa jambo zuri sana. Ningependa sana kukutana naye, Trump alisema wakati wa kikao na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ikulu ya White House nchini Marekani. Kwa mujibu wa vyanzo vya Ukraine, rasimu ya mwisho ya makubaliano hayo imewasilishwa kwa utawala wa Trump. Mkataba huo utajumuisha mfumo wa ufadhili wa ujenzi mpya wa Ukraine, huku masuala nyeti kama uhakikisho wa usalama yakiachwa kwa mazungumzo ya baadaye. Wakati wa kikao hicho, waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alithibitisha kuwa mazungumzo yamekaribia kufikia tamati. Tuko karibu sana, tumebakiza hatua moja tu, alisema Bessent. Katika mazungumzo hayo, Trump aliulizwa iwapo anamuona rais wa Urusi Vladimir Putin kama dikteta, hasa baada ya kutumia neno hilo kumwelezea Zelensky hapo awali. Situmii maneno haya kirahisi, tutaona jinsi mambo yatakavyoendelea, alisema Trump. Aliendelea kusema kuwa kuna nafasi ya kufikiwa kwa makubaliano mazuri kati ya Ukraine na Urusi, akionya kuwa vita visivyomalizika vinaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Kwa upande wake, Macron alisema kuwa Ulaya iko tayari kuimarisha ulinzi wake, lakini inahitaji mchango thabiti wa Marekani kuhakikisha amani ya kudumu inafikiwa Ukraine.
President, you called Zelensky a dictator. Would you use the same words regarding Putin?
I don't use those words lightly. I think that we're going to see how it all works out. Let's see what happens. I think we have a chance of a really good settlement between various countries. And you're talking about Europe and you're talking about Ukraine as part of that whole situation. The other side has a lot of support also. So let's see how it all works out. It might work out. Look, you can never make up lives. The one thing you can't, you can make up the money, but you can't make up the lives. A lot of lives lost. I think probably a lot more lives than people are talking about. It's been a rough war, but I think we're close to getting it solved. Go ahead.
Question about Doge, sir.
Trump alithibitisha kuwa yuko katika mazungumzo makubwa na Putin yakihusisha kumaliza vita vya Ukraine na maendeleo ya kiuchumi kati ya Marekani na Urusi. Wakati huo huo, nina mazungumzo makubwa na Rais Vladimir Putin kuhusu kumaliza vita pamoja na miradi mikubwa ya maendeleo ya kiuchumi kati ya Marekani na Urusi. Mazungumzo yanaendelea vizuri sana, Trump aliandika kwenye Truth Social. Haya yanakuja baada ya Ukraine kutengwa kwenye mazungumzo ya Marekani na Urusi yaliyofanyika Saudi Arabia wiki iliyopita. Katika mkutano wao, Trump alidai kuwa Ulaya inaikopesha Ukraine pesa na hivyo haina hasara yoyote. Hata hivyo, Macron alimkatiza ghafla na kurekebisha kauli yake. La, kwa ukweli tumeilipa Ukraine. Tulilipa asilimia 60 ya msaada wote, kama vile Marekani kupitia mikopo, dhamana na misaada, Macron alisema, akiongeza kuwa Ulaya imezuia mali ya Urusi yenye thamani ya dola bilioni 230, lakini hizo si dhamana za mkopo, bali mali zilizohifadhiwa. Trump alionekana kupuuzia maelezo ya Macron, akiendelea na mjadala wake kuhusu mapato ya Ukraine kutokana na madini adimu kama njia ya kurejesha msaada wa Marekani. Hali hii iliashiria mvutano kati ya viongozi hao, ingawa ilionekana kuwa na nia ya kushirikiana kuhusu mustakabali wa Ukraine.
Europe is loaning the money to Ukraine. They get their money back.
No, in fact, to be frank, we paid. We paid 60% of the total efforts, and it was through, like the US, loans, guarantee, grants, and we provided real money, to be clear.
Yeah.
We have 230 billion frozen assets in Europe, Russian assets, but this is not as a collateral of a loan because this is not our belonging. So they are frozen. If at the end of the day, in the negotiation we will have with Russia, they're ready to give it to us, super. It will be loan at the end of the day, and Russia will have paid for that.
If you believe that, it's okay with me.
This is my wish. Mr. President,
But they get their money back, we don't, and now we do. But that's only fair.
We will fight both
Mr. President, do you think Russia
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.